Kwa moja ni kutoka katika eneo la kijiji cha Msomera ambacho ni makazi mapya ya wakazi wenyeji wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro.
Salama.
Halo Laigwanani.
Naam.
Habari za Msomera?
Habari za Msomera safi.
Mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Naona mko vizuri.
Tuko mzuri. Hii ni boma la mbuzi hili. Hii ndio majengo sasa hivi tunaanza makazi mapya haya. Unaona tunaanzia hapa. Hapa ni kwenye sehemu zingine, hapa ni jiko. Nafikiri kwenye ilili jiko mnaliona.
Unajenga na jiko?
Hapa najenga na jiko. Unaona jinsi mafundi wanavyoendelea na jengo hili. Jengo lenyewe mnaliona jinsi ilivyo. Jengo hili baadaye tutakuja kuisakafu vizuri sana mpaka linaonekana. Kwa hiyo nafikiri kwa awamu nyingine mtakapokuja tena kutuangalia mtaikuta hii jiko jinsi ilivyo. Kwa sababu hela ipo ya kutengeneza.
Hela ipo.
Hela ipo ya kutengeneza.
Hela ipo.
Ndio. Haya, sasa hivi unaona kwenye mazingira yote sasa kama vile haya mamiti ni uzio la boma. Naiwekea boma lipate uzio. Kwa hiyo kwenye uzio huu naiwekea boma hapa, nafikiri unaona nimeiacha mlango mzuri tu hata gari ikitaka kupita itapita. Lakini nimeweka uzio. Na huku jengo lingine ni kwenye boma la ng'ombe. Hapa ni kwenye boma la ng'ombe. Boma la ng'ombe lenyewe mnavyoliona, mnaiona kwamba sisi tunavyojenga tujengagi hivi. Sasa hivi tuko kwenye harakati za kupasua mbao tuijenge kwenye boma la mbao. Kwa sababu boma la kisasa. Mnajua sisi kule kwetu kutoka Ngorongoro tunapenda kuweka mbao, ndio inapendeza zaidi. Na hivi kwa sababu hii ndio jengo linalotakiwa. Kwa hiyo makao yangu hapo ndio hivi linaendelea hivi.
Naona na nyumba ya kisasa kabisa.
Na nyumba ya kisasa mnaona ipo pia hapo imependeza. Kwa hiyo hata choo imekubali, bafu iko tayari. Kwa hiyo saa yote tunaoga.
Mambo mazuri.
Mambo mazuri.
Lakini naona hata vijana vile vile hapa wana furaha.
Vijana watoto wadogo hapa wana furaha, wameshiba sawa sawa.
Shule ipo kwa vijana?
Ndio, shule ipo karibu ya kule shule mpya na hii hapa kawaida nyingine hapa.
Hii hapo shule pale ni shule.
Eh.
Hapo ni shule nusu kilomita unafika shule.
Na Ngorongoro kule shule zilikuwepo?
Lakini kilomita mbali sana.
Na wanyama.
Na wanyama wapo. Kwa hiyo ile ni nchi ya wanyama, wanyama wapo kabisa.
Jamani, hongereni sana kwa haya maisha mapya ambayo mnaonekana kuyafurahi. Mna enjoy lakini?
Ndio.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Sawa, mimi nitakuja siku nyingine kuangalia.
Ndio.
Leo nimewatembelea hapa walau inatosha kwa leo.
Sawa sawa sawa.
Nawashukuru sana.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.